Ili awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kwamba alipakwa mafuta ili awe mfalme, lakini bado Sauli alivyokuwa amefariki, bado Daudi hakuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Sauli kufa, ulipita muda mrefu, ulipita muda sana, Israeli bado walikuwa hawajamwendea Daudi awe mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wao walikuwa wanajua yupo kijana wa Sauli ambaye ndiye atakayekuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hicho kipindi chote kupita, baada ya Sauli kufa, Daudi hakuwekwa kuwa mfalme, lakini bado Daudi alizidi kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alizidi kumngoja Mungu na kuwa mvumilivu, akijua ipo siku ahadi ya Mungu itatimia juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Abneri yeye alikuwa ni akida wa jeshi chini ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na Ishbosheti yeye alikuwa ni mwana wa Sauli. Kwa hiyo hapa Daudi yeye aliendelea kusubiri, aliendelea kungojea akijua lazima ipo siku ahadi ya Mungu itatimia. Ingawa alipakwa mafuta zaidi ya mara tatu, lakini bado hakuja kuwa mfalme. Tunaona hapa alikuwa bado yupo anamiliki, tuseme alikuwa ni mfalme wa Yuda tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Israeli ilikuwa bado imeshikiliwa na huyu mwana wa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo pote tunamwona Daudi hakukata tamaa, bado alimgoja Bwana. Kama somo letu tunavyosema, tunapomgoja Mungu atimize ahadi zake kwetu, lazima tumtumainie yeye tukiwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alimgoja Mungu aitimize ahadi yake. Alimgoja Mungu, alikuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uvumilivu sana, akijua lazima ipo siku Mungu atatimiza ahadi yake aliyomwahidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia kwa mujibu wa uteuzi wa kimungu, Mungu yeye alimteua Daudi kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Ishbosheti hakuwa na haki ya kuwa mfalme kwa sababu hakuteuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa ni mwana wa mfalme, alikuwa ni mwana wa Sauli. Kwa hiyo alijitwalia madaraka, kaona baba yangu alikuwa ni mfalme na baba yangu kafariki, kwa hiyo kinachofuata ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alijua mfalme, alimteua Daudi kuwa ndiye mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kipindi hicho Israeli, Sauli baada ya kufa, kipindi chote hicho ambacho Israeli walikuwa hawajamfahamu Daudi kuwa mfalme wao, Daudi yeye alikuwa ni mfalme wa kabila la Yuda pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utamaduni na desturi ni nzuri na zinaweza kufuatwa mradi hazipingani na mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo desturi zetu au tamaduni zetu tunazozifanya zinaweza zikawa ni nzuri, zinaweza zikampendeza Mungu pale ambapo zinakuwa hazipingani na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuwa tunafanya vitu, desturi zetu sawa ni mila zetu zote ambazo zinakuwa zinapingana na matakwa ya Mungu, tunakuwa tunaenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Ishbosheti aliamua kujitwalia ufalme, kwa maana aliona baba yake Sauli alikuwa ni mfalme, lakini zile mila na desturi zilikuwa zinapingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tulifuate neno la Mungu badala ya utamaduni na desturi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tuna tamaduni zetu, tuna desturi zetu, lakini cha kwanza kulifuata ni lazima tulifuate neno la Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno la Mungu ni la uzima. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kulifuata neno la Mungu. Je, neno la Mungu linasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata huyu Ishbosheti huyu, mbali na kuwa baba yake alikuwa ni mfalme, lakini alitakiwa kwanza alifuate neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Afuate Mungu kamteua nani kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa Daudi alikuwa ni chaguo la Mungu, hakujaribu kumpindua Ishbosheti. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwacha Ishbosheti atawale akijua kuwa Mungu atamletea ufalme ule kwa wakati wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta na alijua yeye ndo anayetakiwa kuwa mfalme, lakini baada ya Ishbosheti kujitwalia ufalme, Daudi hakumfanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bado aliendelea kuungoja ule wakati wa Bwana, aliendelea kusubiria ule ufalme akijua ni lazima Mungu atatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu ana wakati wake wa kutenda, hachelewi wala hawai. Ndio maana tunamwona Daudi alivyokuwa akiungoja ufalme, yeye aliungoja ule ufalme akiwa anajua ahadi ya Mungu ipo siku itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuleta vurugu juu ya Ishbosheti. Alivyoona Sauli amefariki na Ishbosheti amechukua ufalme, alitulia akajua lazima Mungu atatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi wa Kristo tunatakiwa kuungoja wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukipita shortcut. Mtu akitaka kufanikiwa, mimi nataka niende hapa ili nifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuyaishi maisha aliyokuwa akiyaishi Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Aliungoja wakati wa Mungu. Ingawa alijua hichi kiti ni cha kwangu, mimi ndo nastahili kuwa nacho, lakini bado aliungoja wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi wa Kristo tunatakiwa kuungoja wakati wa Mungu. Tunatakiwa kuzingoja ahadi za Mungu mpaka wakati ambao Mungu ataona huu wakati unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nina swali kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza juu ya habari ya Daudi na Ishbosheti. Je, kwa nini Daudi ndiye aliyetakiwa kuwa mfalme badala ya Ishbosheti? Bwana Yesu asifiwe darasa. Tumesoma, tumeelewa ya kwamba Daudi yeye alitakiwa kuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa nini alitakiwa kuwa ni mfalme na wakati Sauli alikuwa na mtoto aliyekuwa anaitwa Ishbosheti? Je, kwa nini Daudi alikuwa anatakiwa kuwa mfalme badala ya Ishbosheti? Bwana Yesu asifiwe darasa. Karibuni kwa swali. Karibu. Amina, mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yeye amejibu kwa namna anavyoelewa kwamba Daudi ndiye aliyeteuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine, karibuni. Kwa nini Daudi ndiye aliyetakiwa kuwa mfalme badala ya Ishbosheti? Na wakati Ishbosheti yeye alikuwa ni mtoto wa Sauli. Kwa nini Daudi? Amina, karibu. Amina. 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 Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yeye kasema kwa sababu Daudi ndiye aliyepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine wa kujibu? Tuendelee. Daudi alikuwa mfalme kwa uteuzi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu ilitengua desturi za kifalme. Daima mipango yake lazima itengue mipango yetu hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ndiye aliyetakiwa kuwa mfalme badala ya Ishbosheti kwa sababu Daudi aliteuliwa na Mungu na yeye ndiye aliyepakwa mafuta kwamba atakuja kuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Kipengele cha pili tulisema ni Daudi na Abneri. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimvumilia Abneri hata kama alijua kuwa alichokifanya Abneri si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwaombee wale waliofungwa na utamaduni na desturi zinazopingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwe tusizitwae na kuzitumia desturi mbaya, lakini lazima tuelewe nguvu ya uharibifu ambayo desturi za namna hii zinaweza kuwa nayo juu ya akili za Wakristo wapya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kufundisha ukweli mpaka Wakristo waelewe kikamilifu na wawe tayari kuiacha njia yao ya maisha ya kale ili kuifuata njia mpya ya maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwangalia Abneri, yeye alikuwa ni akida wa jeshi la Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine alikuwa anaitwa Yoabu ambaye yeye alikuwa ni akida wa jeshi la Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua hata tukiangalia makanisa ya leo kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu mchungaji yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunamwona Yoabu hapa alikuwa yani anamfuata Daudi badala ya kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimwangalia yule Abneri, yeye alikuwa chini ya Sauli, alikuwa anafanya kile ambacho Sauli anamwambia, wakati Yoabu alikuwa anafanya kile ambacho Daudi anamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia hawa watu wawili walikuwa chini ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya kile ambacho mtu kakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunatakiwa kufanya kile ambacho Mungu anatuambia tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua binadamu wote sio wakamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wa kumwabudu na wa kumtumikia ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofika hatua ninaenda kanisani kwa sababu mtu fulani yupo, Bwana Yesu asifiwe, tunakuwa tunamkosea Mungu na wanadamu pia. Aliyetuumba ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata maisha leo unapokuwa unaishi kwa kumtegemea mtu fulani, lazima kutatokea hapo na mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kulitokea mafarakano kati ya Abneri na Yoabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kumfuata Mungu peke yake. Hatutakiwi kufanya kitu kwa sababu fulani kaniambia nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi niko chini ya fulani, akiniambia nenda ugoni nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akiniambia nenda kwa mganga nitaenda kwa sababu niko chini yake. Akiniambia fanya hiki, hata kama kiko against nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, tunatakiwa kufanya kile ambacho Mungu anatutaka sisi tufanye. Mara nyingi unakuwepo ugomvi ndani ya kanisa, watu wanapofuata watu wengine badala ya kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ya leo ugomvi unatokea sana kanisani. Watu wanagombana kanisani. Yaani unakuta zipo timu mbili kama Simba na Yanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa wanamshabikia huyu, hawa wanamshabikia huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima kutatokea chuki, lazima kutatokea mkwaruzano, lazima kutatokea mgombano. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hizi pande mbili zitagombana kama Abneri na Yoabu walivyokuwa wakigombana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyopelekea jeshi, watu wengi sana wakafa kwa sababu wote walikuwa wanategemea wanadamu. Kwa hiyo hata sisi leo tukiishi eti mimi ninaishi kwa sababu ya Pastor JJ, Bwana Yesu asifiwe, kwamba ninaenda kanisani kwa sababu ya mtu fulani, na huyu akisema pia na mimi naenda kanisani kwa sababu ya mtu fulani, lazima kutatokea ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Abneri alikuwa ni mfuasi wa Ishbosheti mwana wa Sauli, wakati ambapo Yoabu alikuwa ni mfuasi wa Daudi. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza 1:10 hadi 17. Tunamwona Mtume Paulo alizungumza kuhusu wale waliokuwa wafuasi wa watu na akaonya juu ya hatari ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 10 hadi wa 17. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 10 hadi wa 17. Neno la Bwana linasema, Paulo aliyeitwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Tuanzie mstari wa 10. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa ajili ya Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Kristo na Gayo. Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu, tena naliwabatiza watu wa nyumbani kwa Stefano. Zaidi ya hao, sijui kama nalibatiza mtu yoyote mwingine. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Mtume Paulo anatuonya kwa habari ya kuwategemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anatuonya kwa habari ya kuwa wafuasi wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu lazima siku moja ataionja mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo ndiye anayeishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuta tunakuwa wafuasi wa wanadamu, imagine siku akifa nitabaki kuwa mfuasi wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Abneri alikuwa ni mfuasi wa Sauli, na Sauli alikuwa ni mwanadamu. Sauli siku moja alifariki. Je, alibaki kuwa mfuasi wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anatuonya, anatuambia, je, Kristo amegawanyika? Hivi makanisa ya leo tunapokuwa tunagawanyika, tunakuwa katika makundi mawili. Je, Kristo amegawanyika? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Yesu amegawanyika kweli? Mungu wetu ni mmoja. Kwa vivyo na sisi tunatakiwa kuwa wamoja, tunatakiwa kuondoa faraka, tunatakiwa kuondoa yale makundi makundi, tunatakiwa kuwa kitu kimoja, kwa maana Kristo wetu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yale makundi ya kuwa mimi ni mfuasi wa mtu fulani, mimi ni mfuasi wa Mtume Paulo, mimi ni mfuasi wa Apolo, yashindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa wafuasi wa Kristo tu. Kwa maana kuwafuata wengine badala ya kumfuata Kristo kunasababisha migawanyo ndani ya kanisa. Umoja huja watu wote wanapomfuata kiongozi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Umoja unakuja kanisani pale ambapo Wakristo wote wanapoamua kumfuata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. So kana kwamba Kristo huyu anamfuata mchungaji, huyu anamfuata mwinjilisti, huyu anamfuata mzee wa kanisa. No, Bwana Yesu asifiwe. Umoja unakuja kanisani pale ambapo watu wote wanakuwa ni kitu kimoja, kwa maana Mungu wetu hajagawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaenda kwenye Rekabu na Baana, kipengele chetu cha tatu. Ukisoma katika Samueli wa pili 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12, pata muda wako utasoma, lakini tuendelee. Mambo mengi maovu yalifanyika kabla Daudi hajawa mfalme juu ya Israeli yote, lakini Daudi hakushiriki katika yoyote kati ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki na maadui wa Daudi wote walifanya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mambo mengi sana yalitokea hata baada ya Daudi kuwa mfalme, hayo mambo yalitokea, na kabla Daudi hajawa mfalme pia hayo mambo yalitokea, lakini Daudi yeye hakushiriki jambo hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote hayo maovu Daudi hakushiriki hata moja, ingawa marafiki zake na maadui zake ndio waliokuwa wakishiriki kwenye kufanya huo uovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ishbosheti na yeye aliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoking'ang'ania kiti cha ufalme hakuishia popote, alibaki kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ni mojawapo ya maovu mabaya ambayo yalitendeka kabla ya Daudi kuwa mfalme, na baada ya Ishbosheti kufa ndipo Daudi alipokuja kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Samueli wa pili 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12 utasoma hicho kisa, utakielewa vizuri ni nani aliyemuua Ishbosheti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wawili, kuna huyu Rekabu na pia kuna Baana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walienda nyumbani alipokuwa akipumzika huyo Ishbosheti wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Walienda nyumbani kwake Ishbosheti kutokana na chuki waliokuwa nayo wao, chuki yao wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe, dhidi ya Ishbosheti ikapelekea mpaka wao kufunga safari kwenda nyumbani kwake Ishbosheti mfalme, ingali kuwepo ni mchana, jua linawaka. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walijifanya kuwa wanaingia huko kuchukua ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda huo wanaingia hapo nyumbani kwa Ishbosheti, Ishbosheti yeye alikuwa kalala akajipumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao walipoingia kwa Ishbosheti wakamkuta Ishbosheti kalala. Walichokifanya wenyewe walimuua Ishbosheti na kukata kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha wakatoroka. Walipomaliza kumuua Ishbosheti wakatoroka wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Kile kichwa walipokikata, kile kichwa cha Ishbosheti wakampelekea Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama wewe leo una maadui mtaani kwako, Bwana Yesu asifiwe, alafu una marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule adui wako unayemuona huyu ni adui wangu, mimi na yeye hatupatani, marafiki zako wanaamua kujiorganize, wanaenda wanakulia adui yako, wanakuletea kichwa chake hicho hapo. Je, kama ni wewe utafurahi, utakasirika? Bwana Yesu asifiwe darasa. Ni wewe umekiona kabisa, yani hapa tuzungumzie basi kwenye hali ya uhalisia. Umekiona hicho hapo kichwa cha adui yako, utafurahi au utakasirika? Kwa nini? Amina. Yaani yeye kasema uhalisia wake kwamba mimi hapa yule adui yangu hatupatani, na hata tukionana njiani kwanza tunatemana mate, lakini ukikileta kichwa chake kwangu nitakasirika, sitofurahi. Mwingine yeye anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana darasa. Natamani na mimi mshare na mimi idea zenu. Mkiona yaani sema labda mimi ndo adui yako. Yaani chukulia kabisa ule serious, yaani mimi yepi adui yangu pia simpendi. Afu shangae ghafla kichwa changu hicho hapo, utafurahi utakasirika? Bwana Yesu asifiwe darasa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Walipomaliza kukikata kile kichwa cha Ishbosheti wakampelekea Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakidhani kwamba Daudi atafurahia kile kitendo.
Wakidhani kwamba Daudi labda atawasifia. Bwana Yesu asifiwe. Wakidhani kwamba labda Daudi anaweza akawatoa tuseme lunch, akawapeleka kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuwasifu, Daudi yeye alisema kuwa lazima wauawe kwa sababu ya tendo lao ovu. Yaani baada ya Rekabu na Baana kufanya kile kitendo, walijua labda Daudi atakifurahia kile kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Walijua Daudi atawasifu kwa kile walichokifanya, lakini badala yake Daudi alitoa agizo ili wapate kuuawa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu walichokifanya ni kitu kibaya, ni kitu kibovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo Daudi aliwakumbusha kuhusu kifo cha Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule mtu aliyeleta habari alipotarajia kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sauli alipofia huko vitani, kuna mtu alileta habari kwa Daudi akamwambia Sauli amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Alidhani labda Daudi anaweza akamsifia, lakini Daudi aliagiza uawe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo na hao vijana Rekabu na Baana walivyoleta kichwa cha Ishbosheti mbele za Daudi, walidhani Daudi atawasifu, lakini badala yake Daudi aliwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa walikuwa ni maadui na Daudi, lakini Daudi hakufurahia kile kitendo. Bado alikuwa ni mfalme Ishbosheti, bado alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo ile tendo la kuchinjwa Daudi hakulifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kiongozi huyo alimnyang'anya kiti cha kifalme, lakini Daudi bado hakufurahia yale maamuzi ambayo wale watu walichukua kwenda kumkata kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamini wote ni sehemu ya familia ya Mungu, lakini waamini kuna wakati wanakuwa wamegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuke somo letu linasema tunapomngoja Mungu atimize ahadi zake kwetu, lazima tumtumainie yeye tukiwa tumejawa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatupaswi kutengana, hatupaswi kuwa na chuki, hatupaswi kuwaua maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi lakini tunapaswa kumwiga Daudi. Daudi alimpenda, Daudi aliwapenda wabaya wake na uovu wao ule ule, lakini bado aliwachukulia kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa bado anazingoja ahadi za Bwana, akiwa amejawa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi waamini huruhusu tofauti zao kuwagawanya, na matokeo yake ni kwamba ugomvi na uhasama huibuka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Wakristo wanaruhusu ule utofauti baina yao unawagawanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ile kwamba mimi huyu ni tajiri, huyu sio tajiri. Ushakuwa ni utofauti. Kwa hiyo mara nyingi waumini wanaruhusu huo utofauti utugawanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi kuruhusu ule utofauti wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu Mungu alimuumba kwa kusudi. Kwa hiyo kila mtu Mungu alimweka alivyo kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi kuruhusu ule utofauti kati yetu uweze kututenga. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kutugawanya, kutuweka makundi makundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi ni mfano mzuri wa kuwaza sawasawa. Ingawa Sauli alionekana kuwa adui yake, yeye alimchukulia kuwa ni ndugu yake Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa mfano wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa maadui unao wengi, ingawa ambao hawakuombei mema unao wengi, lakini unapaswa Kuwaona kama familia, kwa sababu wote ni waamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote ni Wakristo wenzio. Hatupaswi kuchukiana, hatupaswi kuwa na fitina, kwa sababu wote tunamtegemea Kristo aliye ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo, waamini wote ni wanafamilia, haijalishi watatokea kabila, taifa au madhehebu gani. Familia inapaswa kusimama pamoja dhidi ya adui halisi, Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waamini wote wanatakiwa kuwa ni kitu kimoja. Haijalishi huyu ni Mjaluo, haijalishi huyu ni Msukuma, haijalishi huyu ni Msimbiti, lakini haijalishi huyu ni Mkenya, huyu ni Muganda, huyu sijui ni Mromani, huyu sijui ni nani, lakini waamini wote wanatakiwa kuwa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaiona familia inasimama kuwa kitu kimoja. Wanaungana baba, mama na watoto, wanakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo waamini wote wanatakiwa kusimama kuwa familia moja bila kuzingatia dini, bila kuzingatia kabila, bila kuzingatia tuseme kuzingatia huyu labda ni Muganda, huyu labda ni Mkenya. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukagundua baadhi ya mifano uliyoiona ya mambo yanayowagawanya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama wewe Mkristo, hivi ni kipi unachokiona hiki kikiwa kanisani ni lazima kanisa litagawanyika? Bwana Yesu asifiwe. Darasa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni kipi unachokiona hichi kikiwa tu pale kanisani saa ya maombi na maombezi, lazima tu kanisa litagawanyika? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unahisi ni kipi kwa mfano? Hicho tu unachokifikiria moyoni mwako hicho kinaweza ikawa jibu. Kipi unachoona hiki kikiwepo kanisani lazima tu kanisa litagawanyika? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa mfano kanisani kukitokea makundi, yaani hawa wana wafuasi wao, hawa wana wafuasi wao, je, kanisa litobadilika, alitogawanyika? Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maswali mawili ya kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu taja hali zilizosababisha kuchelewa kwa Daudi kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni hali gani unayoona ilisababisha hadi Daudi akachelewa kuwa mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Darasa, Bwana Yesu asifiwe sana. We, ni hali gani unayoona yani ilimsababishia Daudi akachelewa kuwa mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza hilo liandike, katafute majibu. Jumapili tunaanza nalo. Nyingine ni jinsi gani ilivyo muhimu kuungana pamoja katika Kristo badala ya kugawanywa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Wakristo wote wakiungana na kuwa kitu kimoja, unaweza ukatambua umuhimu wake vipi? Yaani ni umuhimu upi uliopo Wakristo wote wakaungana badala ya kugawanywa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani badala ya Wakristo kuwa wafuasi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni umuhimu upi uliopo hapo Wakristo wote wakawa kitu kimoja pasipo kugawanywa na watu? Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma, tumeona hatutakiwi kugawanyika kama Abneri na Yoabu walivyokuwa wafuasi wa watu. Kwa hiyo na sisi tusipogawanywa na watu, ni umuhimu upi utakapokuwepo makanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe uliyewahi siku ya leo. Jitahidi Jumapili uwahi. Somo letu la leo lilikuwa linasema tunapomgoja Mungu atimize ahadi zake kwetu, lazima tumtumainie yeye kwa uvumilivu, kama Daudi alivyomtumainia Mungu akiwa amejawa na uvumilivu, hatimaye akaja kuwa mfalme wa Israeli nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wetu wa kukumbuka ulikuwa unasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawatukuza. Kwa inatoka Yakobo 4 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Na somo letu, maandiko ya somo yalikuwa yanatoka katika Samueli wa pili 5 mstari wa 1 hadi wa 5, na Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame, kamata sadaka yako, pate kumtolea Bwana sadaka ya shule ya wanafunzi. Naomba usimame.